Asikwambie mtu na hali ya hewa hii ambayo mimi napambana nayo, na kwa sasa hivi ili nyinyi mpate kuelimika zaidi, nitavaa paka gambuti, nitaingia hata kwenye mitalo, nihakikishe mnapata kile kinachostahiki, maoni yenu yaweza kufunza pazuri. Hapo nimesema kwa wale wanazuoni, ili ufundishwe bwana, asikwambie mtu, lazima upate jambo likiwa pambe. Tumekutana kimjini mjini, tutaachana kimission town. Sasa hii mission town watu wanajiuliza paka upate michongo. Hakuna. Kuachana ni kuachana tu, kukatalika ni kukatalika tu. Alafu nyinyi mnopenda kuachaacha wenzenu, leo unamwacha, kesho na wewe pigo linakupiga hapa hapa. Ule msemo wa malipo ni duniani, hela wahesabiwa kweli. Unalipwa hapa hapa, kule Mungu hana muda zaidi ya kukupa namba tu. Wewe utakuwa namba 10 au namba 20. Nenda kapumzike. Mchezo umekwisha. Mambo yasiwe mengi. Hii ndio Chachandu bwana. Uko nami MC wako Ande Makopa. Mada yetu ya leo inasema ni sahihi kumfuatilia mwanaume mlioachana au mwanamke mlioachana? Sasa wewe tulia hapo hapo, niende kuwasikiliza wadau. Mi basi nina neno, kazi yangu kwenda kuwasikiliza watazamaji wangu na wapenzi wa kipindi pendwa cha Chachandu. Hii ni Chachandu bwana. 4 kamili za asubuhi, 6 kamili za mchana. Si tunaongozaga mchezo mapema sana. Nimekutana naye hapa ili kuweza kujadili ile mada yetu pendwa. Maana wengine walituambia ukiachwa achikwa. Sijajua upande wako, ukiachana na mwanaume wako au ex wako au hata mzazi mwenzio, wewe upande wako unaweza kumfuatilia?
Siwezi kumfuatilia kwa sababu tushaachana.
Kwa sababu
Sasa nitamfuatilia kwa lipi? Labda kama nimezaa naye, tunapanga mikakati kwa kuhusu watoto, tunawafanyaje. Lakini kama sijazaa naye, kwa kweli siwezi kumfuatilia.
Sasa kuna ile tabia umezaa naye, huduma mtoto anatoa kwa wakati bila hata kupelekana serikali za mitaa, na hela unapokea vizuri. Kuna ile kumkumbuka kwako imekaje?
Inategemea, lakini hapana.
Mmetoka mbali dadangu, siniongopee bwana.
Yani kama mmeachana kwa upendo, kuna ile kukumbukana, lakini kama mmeachana yani ile kwa ugomvi au kwa maneno sio mazuri, kwa kweli hapana. Hapana, siwezi.
Kwa hiyo kumbe ukiachana naye kwa upendo kuna kukumbukana.
Yes, kuna kukumbukana kabisa.
Dada, umeolewa na bado kuna kukumbukana na mzazi mwenzio.
Yaani kama nimeolewa na mume wangu, yaani yule nishachana naye, si ndio? Ah, hiyo haipo.
Kuna kaupendo sasa.
Haipo.
Tunarudi kule pale kwenye kaupendo.
Ah, kama yani ishafutika kama nimeolewa. Kama sijaolewa nipo single. Sawa.
Sasa mtoto anahudumia na nini na nini, wewe uko single hujaolewa, yeye anakuja kukuchunguza, mara anakaa dirishani anasikiliza nani kaingia, mara anauliza majirani. Kwake hii unaitafsiri vipi?
Sasa hiyo inakujaje? Inamaanisha kwamba yule mmeachana kwa vibaya. Kama mmeachana kwa vizuri hawezi kuja dirishani akakuchungulia wewe. Lakini kama mmeachana kwa vibaya ndio hiyo anakuja na kuchungulia na kuchunguza nini nini, ina maana hajiamini. Au sio? Lakini kama mmeachana vizuri hawezi kuja kuchungulia, ina maana atakuja tu ngongo, mama fulani hivi na hivi. Nakuja kumuona mtoto hivi na hivi, au sio?
Nataka nikupe nafasi ya kujiachia. Unawasihi nini vijana wa sasa hadi wale wa zamani ambao wako single lakini wanaume zao wanawasumbua? Hii hapa ya kwako. Jimalize udugu wangu. Udugu wetu mchana usiku tusengenya. Twende.
Yaani kama ndo kama nilivyosema. Kama wameachana kwa vizuri, waendelee tu kuishi kwa upendo.
sema nao pale
Lakini kama wameachana kwa vibaya, basi waachane kabisa. Kama ni watoto walee watoto, kama anachukua hela serikalini, kama anachukua hela ni wapi, kama ni polisi wapi, wapi, akachukua hela kwa watoto, yule achane na zake na huyu achane na zake, kila mtu afanye maisha yake. Lakini kama wameachana kwa vizuri, basi waendelee kuishi tu kwa upendo na wale watoto waendelee kuwalea vizuri. Ndio hicho.
Ndugu yangu, asikwambie mtu tumekutana. Asante sana dadangu, uendelea na mambo yako ndugu yangu. Asikwambie mtu tumekutana kimjini mjini, tutaachana kimission town. Sasa hii kauli bwana ya tumekutana kimjini mjini tutaachana kimission town, uwaga kuna watu inawachanganya. Niko kwenye bustani hapa. Hapa bwana naweza nikajivunia vitu vingi.
Mics zao wakishaachana nao bwana, wanakuwa ving'ang'a wa kuwafuatilia. Wakisikia hasa kapanga, wanaenda kusikiliza sauti kaingia nani dirishani ili akinukishe vizuri. Upande wako Mama City imekaje?
Kwa mimi siwezi kumfuatilia mtu ambaye tumeachana.
Mama City, sitaki uongo.
Kweli.
Sitaki Mama Monica, sitaki uongo hapa kabisa. Yaani hapa nataka mfunguke kiukweli. Wewe huwezi kufuatilia?
Ndio maana niliongea toka mwanzo, inategemeana namfuatilia kwa sababu zipi.
Kama
Kwa mfano labda nimezaa naye, nitamfuatilia kwa sababu ya huduma, sio mambo mengine.
tukiacha kuzaa naye, kuna ile king'ang'a kabisa ile. King'ang'a hii imekaaje?
Ah, hiyo hapo. Kiacha umeacha.
Mama Monica. Hivi Mama City, wewe mpenzi wako kuna kale ka upendo kamebakia kidogo. Alafu bado unamchunguza chunguza. Wewe unasemaje?
Hapana. Mtu mpaka itokee kukuacha, hamna upendo tena. Na inabidi ukubaliane. Sio kwamba umeachwa wewe uking'ang'anizi unataka umfuatilie mtu anatokaje, anavaa nini, anaishi na nani, hapana. Hiyo sio sawa. Na kwa wanawake hiyo mara nyingi haitokeagi. Ila wanaume ndo wanawafuatilia sana wanawake.
Wanaume wakisikia mwanamke amemwacha alafu kaenda kupanga, anaanza kumfuatilia. Akimfuatilia wewe unaonaje?
Mwanaume akimfuatilia mwanamke ambaye ameshakuwa na maisha yake, hicho ni king'ang'anizi. Huyo kupe huyo.
Kupe huyo. Mama Monica, kupe huyo.
Kupe huyo.
Nini hapo ambacho unakiona kwa huyo mwanaume?
Ah. Ni ukosefu wa akili tu, kwamba atanue akili afuatilie maisha mengine. Kuna maisha baada ya hapo.
Nimekuja wewe umepanga alafu una mtu yoyote lakini ushawezeshwa. Stoki na tumeachana. Nataka nikurudie kwako inakuwaje?
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa utang'ang'aniaje na kati ulishaniacha? Haiwezekani. Unajua ni shida ya wanaume walio wengi. Akikuacha anataka upate shida. Mara nyingi huwa akisha kuona labda umewezeshwa unaishi maisha yako, huwa anataka akuharibie. Sasa labda akishajua kwamba una mtu ambaye anakuwezesha, anataka akuharibie. Ila kwa hiyo sio sahihi. Nataka niongee na nyie wanaume. Ukishaamua kumwacha mtu, muache na maisha yake. Usimharibie pale ambapo unaona na yeye kapata pa kushika. Kila mtu mbona ana riziki yake.
Sasa nyinyi wanawake, kuna wengine sio tu mtusingizie sisi wanaume, kuna wanawake wengine wakiona mwanamume nimekuacha, nimebaki peke yangu na bado ananifuatilia, anataka kujua data zangu. Kwako unasemaje?
Kila mtu na mtazamo wake. Labda mwingine anamfuatilia na ana sababu zake, labda mikopo nini, anajua nikienda pale labda nitapata 2,000 3,000 inisaidie. Lakini kwa mtazamo wangu mimi, ukiacha mtu mwache tu aende na maisha yake.
Nakuja kwa hapo uliposema tumezaa. Haya, tumezaa mtoto. Lakini ndani ya kuzaa unafanya mambo yako, nafanya mambo yangu. Kwa nini kila kitu unanifuatilia wakati tumezaa?
Na hapo kwenye kufuatilia, kama nimezaa nikiona pia hueleweki, naachana na wewe. Maana mtoto wangu nitamlea mwenyewe.
Nakupa huduma lakini kuna mambo unanifuatilia.
Sasa nakufuatilia kwa kipi sasa kama tumeachana, huduma unanipa za mtoto, mambo mengine kila mtu ajue mambo yake.
Mama Monica, ushawahi kupenda?
Eh.
Mama Monica, mbona unaonekana mkaksi wewe?
Eh?
Mbona unaonekana mkaksi?
Mkaksi kivipi?
Yani anaonekana mgumu kabisa Mama City. Ushawahi kupenda wewe?
Kuachika.
Na sio mgumu kuachika, naelekea kiacha ameacha huyu. Atishi, imekaje?
Na ndio inavyotakiwa. Ukiachwa unatakiwa uachike. Mbona riziki zipo?
Ina maana na wewe una imani hiyo hiyo kama Mama Monica?
Na imani hiyo hiyo.
Ukiacha achika.
Ukiachwa achika.
Wewe unasema hivyo, kuna wanawake wengine ving'ang'a wanakusikia hapa. Ukiacha achika wakati mwanaume ana maokoto, kwako ikoje?
Hiyo sio sahihi pia. Kwa maana ukishaona mtu kakutamkia au kakuandikia, si unajua ndoa zetu hizi za Kiislamu. Mtu anakuandikia talaka tatu, oh, sikutaki. Au mwingine ukinikuta njia hii pita hivi. Sasa ina haja gani umfuatilie mtu?
Asilimia wanawake wengi wanaishi na watu hawajaolewa, na wakiachika, wakiambiwa ni ondoka, akishaondoka bado anamng'ang'ania kwa sababu hajaolewa. Kwako unaisemaje?
Kumng'ang'ania mtu eti kwa sababu sijaolewa?
Kwani kuolewa na kutokuolewa mimi naona maisha ni yale yale tu. Kwa aliolewa na asiolewa, yani utofauti kwamba pale kwamba aliolewa ni kwamba anatambulika na jamii kwamba ni mke wa mtu au mume wa mtu. Na kutokuolewa pia ni vile vile. Maisha ni yale yale. Kwa hiyo kuachika eti kwa sababu kuolewa eti ndo ning'ang'anie. Hiyo haipo.
Ushawahi mpenzi ulioachana naye akakung'ang'ania akaanza kukufuatilia? Ushawahi kukutokea?
Mpenzi ambaye
umeachana naye? Ushawahi sasa akawa anakufuatilia?
Ndio.
Yupo?
Mimi sijui kwenye maisha hayo mimi.
Ni Baba Monica au nani?
Baba Monica naye.
Na unatamba naye?
Eh.
Huyo baba nani au? Na kufukua makaburi kidogo.
Hapo kabla hakuwa baba nani.
Wakati huo.
Wakati huo.
Na usichana wako. Ndugu zangu nao na natamba nao. Wewe ushawahi kufuatilia ndugu wangu? Enzi hizo.
Sana. Sio enzi hizo, naweza nikasema mpaka sasa.
Usiniambie washaleta sana vibaba vaunga kwa mama mkwe.
Hilo sio la kuuliza.
Uacha bwana.
Lakini mi yani nikiachika nimeachika, siwezi kumng'ang'ania mtu.
Ushawahi kumwacha mwanaume?
Labda kipindi hicho kabla sijaolewa. Lakini nilivyoolewa, nilivyokuwa kwenye ndoa niliachwa. Ilikuwa ni ngumu. Lakini nilikaza moyo, yani sikuonyesha kwamba bado nahitaji kuwa naye, kwa maana mtu unajua akisha kutamkia kwamba hakutaki, wewe usimuonyeshe.
Kipindi hiko uliacha, kipindi hiki umeachwa. Sasa unajua kwamba ule msemo wa malipo ni duniani.
Hamna kitu kama hicho. Kwenye mapenzi hamna malipo.
Wewe si ulimwacha mtu na akaumia? Na wewe si ndio umepigwa konde hapa?
Kwenye mapenzi hamna malipo.
Kweli?
Penzi likiisha limeisha tu.
Alishawahi kutokea mwanaume anakupenda kiasi cha kwamba wewe mwenyewe hujapata kuona?
Sasa mtu akiwa mpaka amekuoa sikakupenda?
Yani ukiacha na alokuoa, yule ambaye yani tokea enzi hizo amekupenda, yani mwenyewe unasema huyu mwanaume anapenda, alishatokea?
Ndio. Ila yani ndio hivyo, mahusiano yalikuwepo kama tuseme sio riziki. Ilitokea kila mtu yeye alioa, mimi niliolewa.
Acha bwana. Ubuyu ujue unanipa mimi huo. Unanipa mimi na watazamaji wangu. Asante mpenzi mtazamaji wa kipindi pendwa kabisa cha Chachandu. Tumetoka kuwasikiliza ndugu zangu hapa Mama Monica na Mama Mwasiti wakiwa wanalizungumzia. Mama Mwasiti anakuambiaje? Ukiachwa kubali kuachika. Alikadhalika na Mama Monica hivyo hivyo, ukiacha kubali kuachika. Na hawa ni wanawake wamezungumza kwa kunyoosha. Sasa nyie ndugu zangu, vizazi vya sasa va 2000 hamtaki kuachika. Nyie mnatakiwa mkalishwe chini mpate mafunzo, ukubali kuachika, upambane, upokee riziki nyingine. Usiforce hiyo sio riziki yako. Ukiona umeachika hapo riziki yako ndio imefanyaje? Ndio imekwisha. Turudi kwa Kulungwa, alafu tukawasikia kwenye kilinge wanasemaje.